Asante sana. Naamini wananchi wako watafurahi vijana. Asante sana.
Ratiba inaenda
Ya.
Mtanisamehe nimechelewa kidogo ingawa mimi nilikuwa na haraka.
Pole. Ninajua.
Nilikuwa na long call.
Najua. Ngoja. Kwa uangalizi. Kanisa la TAG na Tabora ina cheo.
Sawa. Asante sana.
Ndio. Wanenaji katika hii semina kubwa ya mabinti na vijana wa sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Nirudie tena, wangapi wanajisikia vizuri? Amen. Mheshimiwa, karibu sana. Hili ni kanisa linaitwa Maranatha, moja kati ya makanisa yaliyoko mengi hapa mjini ya TAG, na hili pia ni mojawapo. Na mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Neema ya kukua kwa karibu, kwa tukiomba tunajua inaenda huko kule nyumbani kule mpaka kule ofisini, kwa tunajisikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi tukae. Naitwa Deusdedith Josephat Katwale, ni mtumishi wa wananchi wa Tabora Manispaa kwa nafasi ya mkuu wa wilaya. Leo tarehe 25 ya mwezi wa 4 2024, nina takribani mwezi mmoja na kama wiki 2 nikiwa mtumishi kwenye wilaya hii. Kwa hiyo sio mwenyeji sana, bado ni mgeni. Ni mtanisamehe, ninaweza nikaongea kwa pasipokuwa na mpangilio mzuri, lakini nafahamu kwamba mko kwenye semina ambayo inazungumza masuala ya kuhusiana na ndoto, namna ya kutimiza ndoto na vitu kama hivyo, kama sikosei. La kwanza, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi na kibali cha kuja kusimama mbele yenu na kuwa sehemu yenu katika kongamano hili, mkutano huu. Najua kwamba haikuwa rahisi na pengine singekuwa rahisi kama sio kibali cha Mungu na neema ya Mungu kupata nafasi hii ya kuja kusimama na ninyi ambao mimi najisikia kuwa mnyenyekevu sana mbele yenu. Najisikia kuwa mnyenyekevu kwa sababu naona mmenipa heshima kubwa sana, kwa sababu mimi sio mchungaji wala mwinjilisti kama wengine wenu ambao mmepakwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Ingefaa sana kupata watu kama hao kuja kufanya kazi hii ambayo mmenipa kuifanya, lakini imekuwa ni neema ya Mungu. Sasa niko hapa mbele yenu. Nawashukuruni sana kwa kunipa nafasi hiyo, mchungaji. Bila shaka nasikika vizuri. Nasikika vizuri.
Lakini la pili ni kushukuru mchungaji kiongozi wa kanisa la Maranatha TAG hapa Cheyo kwa namna ambavyo pia kwanza umenipa nafasi ya kuja hapa na umenipa heshima hiyo na kushukuru pia. Lakini pia wewe pamoja na uongozi wako, management yako ya kanisa kwa kufikiria na kuona kwamba naweza kuja kushiriki pamoja nanyi kwenye tukio muhimu siku hii ya leo ambayo kihistoria katika taifa letu la Tanzania tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano. Lakini ni kushukuru na kupongezeni wewe na management yako kwa kuwa wabunifu wakubwa sana, kuona kwamba siku ya leo ambayo wanafunzi wengi hawako kwenye masomo yao, vijana wengi ambao leo tuko kwenye holiday, wasiwe kwenye holiday ya kula chipsi na nini kule, lakini wawe kwenye holiday ya kula chipsi ya kimbingu. Kuja kula na kunywa mbele za Mungu. Naamini hapo watashiba vizuri kuliko sehemu yote. Kwa hiyo hongera sana kwa ubunifu huo. Naamini Roho Mtakatifu ameratibu jambo hilo. Nilipopewa taarifa ya ushiriki wangu katika tukio hili, ndani yangu hapakuwa na kikwazo. Niliona upenyo. Kwa hiyo niliitikia kimoyomoyo, lakini nikijua kwamba Roho Mtakatifu ataniwezesha kushiriki kikamilifu katika tukio hili. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa namna ambavyo kwa kweli mmeratibu tukio hili vizuri na kwa namna ambavyo pia mmeshirikisha vijana hawa kwa wingi. Sikutarajia kama nitakuta vijana wengi namna hii. Kwa hiyo hongereni sana sana kwa kuratibu hili. Na nafahamu pia kwamba kazi kama hii huwa sio ndogo ya kuwaleta watu wengi namna hii karibu na kwa siku kama hii. Kwa hiyo nafahamu pia itakuwa ni kazi kubwa sana imefanyika ya kuhakikisha kwamba wote hawa wamefika hapa kwa uratibu wako au kwa uratibu wenu. Hongereni sana. Sasa nitakuwa na dakika chache tu za kuzungumza na nitawaachia mtaendelea. Kama ilivyoripotiwa au hivyo nilivyoelezwa kwamba tungependa kutuzungumza kidogo kuhusiana na masuala ya maisha, especially katika kuzungumzia namna ambavyo unaweza ukatembea na Mungu na kufikia ndoto zako. Tarehe 7 mwezi wa kwanza 2027, 2007, kwa maana 2007, inaweza nikaanzia hapo. Na hii nitazungumza story yangu kidogo na sitakuwa na masomo kwa sababu wenye masomo wako hapa wanajua vizuri Biblia. Mimi nitazungumza maisha yangu. Amen.
Amen.
Mnaniruhusu nizungumze maisha yangu? Tarehe 7 hiyo ni siku ambayo mimi siwezi kuisahau kwa sababu ni siku ambayo nilikutana na Mungu katika namna ambayo sikuweza kuifahamu vizuri. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa sisi wanafunzi wa chuo kikuu, wakati nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, tulikuwa tumeratibu, na mimi ndio nilikuwa mratibu wa tukio hilo, nilikuwa kiongozi wa maombezi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kile kikundi cha maombezi, nikisema maombezi kinaeleweka vizuri? Inaeleweka vizuri? Mimi nilikuwa mwenye mratibu wa kikundi cha maombezi. Kwa hiyo katika mwaka ule tulikuwa tumekusudia tufanye kongamano, tufanye ibada ya kumshukuru Mungu, na kwamba kila mwezi tulitaka sasa tuanzishe utaratibu wa kuwa na ibada ya kumshukuru Mungu.
Ikiwa ni maono niliyoyapata kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati yamezungumzwa taratibu za ibada ambazo Mungu aliwaelekeza wana wa Israeli, kwamba ilikuwepo sadaka ya siku, sadaka ya mwezi na sikukuu zilizoamuliwa. Sasa nikapata mafunuo kwamba tunahitaji tuwe walau tuwe tunafanya sadaka ya mwezi kwa ajili ya ibada ya kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo anakuwa ametufanyia katika mwezi mzima, kujitenga kwa ajili ya kumsikiliza Mungu kwa mapana zaidi, kwa ajili ya kuwa na uwanja mpana wa kujimwaga mbele za Mungu ili mumsikilize Mungu. Na kwa sababu katika kumsikiliza Mungu ndipo ambapo utakuwa na uhakika na kile unachokifanya. Na mimi ndo nilikuwa na kiu yangu hiyo kwamba hatuwezi kujiita ni Wakristo, hatuwezi kujiita ni watoto wa Mungu kama hatupati nafasi ya kumsikiliza Mungu sawa sawa. Kwa hiyo kutokea katika ile andiko ndo nikaelekezwa kwamba tutakuwa sasa kila mwezi tuna mwanzo, kila mwanzo wa mwezi, kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tutakuwa tunapata nafasi ya kwenda kumsikiliza Mungu mahala. Tunatoka majumbani, tunatoka chuoni, tunaenda mahala kujificha siku nzima tutakao na Mungu kumsikiliza. Na kwa sababu sisi kwani wanafunzi, kwa hiyo tusingepata nafasi ya kuwa na muda zaidi ya hapo. Kwa walau siku nzima ya Jumapili tunatoka asubuhi alfajiri, walau fike mapema tuanze ibada na tutamaliza jioni. Kwa siku hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza ibada hiyo, na ndio ilikuwa siku ya kwanza ya mwezi, ya Jumapili ya kwanza ya mwezi ya tarehe 7 mwezi wa kwanza 2004, 07, 2007. Siku hiyo tulipoanza ibada ndipo Mungu alipojifunua kikamilifu kwangu. Ni siku ambayo nilipata nafasi ya kusikiliza sauti ya Mungu vizuri. Ni siku ambayo Mungu alizungumza na mimi bayana kuhusiana na eneo la wito wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huku nyuma nilikuwa najaribu kusikia sikia, lakini siku hiyo nikasikia vizuri zaidi. Amen. Na alinipa andiko kutoka kitabu cha Yoshua 1. Ilikuwa ni mstari wote wa kwanza mpaka wa 9. Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Ndo andiko ambalo mimi ni katika wito naweza kulisimamia kwamba hili ndo andiko ambalo limesimama katika wito wangu. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba wewe umejuaje, umeitwaje, nitakusomea hapo. Amen. Lakini kabla ya hapo nilikuwa na kiu ya kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Kabla ya hapo nilikuwa na kiu sana ya kujua Mungu ameniita nifanye nini. Muda mrefu sana nilitamani nijue kitu gani Mungu ameniita nifanye duniani. Kiu ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ibada na maombi yangu ya mara nyingi, kama ni kufunga nilifunga kwa ajili ya jambo hilo. Kama ni maombi, maombi niliorodhesha. Hata nikirudi nyuma, kwa mfano ukienda kwenye diary zangu, so walau kila mwaka nilikuwa na utaratibu wa kuandika maombi ya mwaka mzima. Kwa hiyo ukienda kwenye kitabu au kwenye diary utakutana na maombi ambayo sehemu kubwa sana yanaelekezwa katika kutaka kujua Mungu ameniita kwa ajili ya nini. Kwa hiyo huko nyuma nilikuwa na hiyo series ya kutaka kujua Mungu ameniita kufanya nini duniani. Na tamaa yangu ilikuwa najua kwamba Mungu hakunileta duniani bure. Mungu amenileta nifanye jambo. Ni lipi? Sikutaka nifanye kitu cha kupapasa, cha kubahatisha. Kwa hiyo nilitamani sana nijue hasa ni kitu gani ambacho napaswa kukifanya. Kwa hiyo siku hiyo akawa amejifunua kwangu, nikajua. Na ndani ya mwaka ule Kulitokea matukio mengi sana ambayo yalikuwa yananiita katika eneo la wito wangu. Nilikutana na watumishi wa Mungu waliandaa makongamano mengi. Wao waliandaa kwa staili walioiandaa, lakini ulikuwa ukijihudhurisha katika makongamano hayo unakutana na Mungu akikusemesha katika hilo eneo. Ambayo kitu ambacho naamini katika kongamano hili pia wapo watu wanaofanana na mimi. Wapo watu ambao wameitwa katika uelekeo ambao mimi nimeitwa. Hilo naamini kwamba aliko. Wako watu wameitwa kama ambavyo mimi nimeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huo ikawepo kongamano lililoandaliwa na Onesmo Ndek ambalo ni bishop wa kanisa la Living Water. Yeye akamshirikisha, mgeni rasmi alikuwa hayati Mheshimiwa Sitta ambaye anatoka mkoa huu, alikuwa mbunge wa Urambo. Katika kongamano hilo nikakutana na Mungu tena kwa staili tofauti. Ilikuwa ni unakutana na nguvu za Mungu unashindwa kusimama. Ulikuwa unakutana na nguvu za Mungu unashindwa kujizuia. Ilikuwa ni machozi, ni kulia, ni bubujiko la Roho Mtakatifu. Na katika mwaka huo nilikuwa na rafiki yangu moja anaitwa Kanuti. Kanuti yuko Dar es Salaam, ni lecturer wa chuo kikuu cha Ardhi. Nikawa namwambia, mbona nikilala ndoto zangu naona hivi, naona vile, naona nimevaa mavazi fulani ya chama fulani, inakuwaje? Amen. Yaani nikilala naota niko na viongozi wakubwa, niko hivi, niko vile. Nikawa namsimulia kama Samueli alivyokuwa anamsimulia Eli, lakini naye hakujua. Ilipofika mwishoni mwa mwaka ule, kuna kitu kilitokea. Kwanza nikawa nimepata neema ya kuajiriwa shirika lisilokuwa la kiserikali kabla hata sijamaliza chuo kikuu, kwa sababu mwaka huo ndio ulikuwa mwaka ambao mimi nilikuwa namaliza chuo kikuu, kwa mwaka wangu wa mwisho. Kwa hiyo mwaka huo nikawa nimeajiriwa wilayani Ngara, na nikawa mwanafunzi mwajiriwa. Na neema niliyoipewa hapo, na ni vizuri nikazungumza hicho kipengele, nilikuwa napata hela nyingi kuliko waajiriwa wa serikali. Alafu nilipata hela nyingi nikiwa chuo. Yaani nilikuwa sijamaliza chuo nikapata kazi. Si unaelewa maana yake? Kwa sababu niliajiriwa mwezi wa 4, chuo natakiwa nimalize mwezi wa 7. Kwa hiyo wakasema, wewe nenda, tutakuwa unaenda na rudi. Tutakuwa tukupa ruhusa ya kuja kumalizia masomo yako. Na mimi mambo mengi nilikuwa nishamaliza. Yaani na vitu vingi vya chuoni pale nilikuwa nishavimaliza. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri muda wa presentation na nini na nini. Kwa hiyo nikaenda kapiga kazi. Kila nikihitajika chuoni narudi. Hivyo. Kwa mwaka ule ikawa ni mwaka ambao nimepata kazi, na siku ile kazi sasa ngoja nisimulie kidogo kwa sababu ni vizuri nikasimulia details ili zimsaidie mtu mwingine, au sio? Ile kazi kuna mtu aliniambia kuhusu hiyo kazi, nikamwambia mimi sijamaliza chuo. Basi nitafutie mtu. Nikatafuta wale watu wa kuchukua nafasi ambayo mimi nimepata, sikumpata. Kila nikimpata natoa excuse. Nikamwambia fanya wewe hii kazi. Nikajitoa sasa kwa sababu nilikuwa na hofu kwamba kwenda kazini alafu bado sijamaliza ikawa changamoto. Basi nikajipa moyo nikaanza ile kazi. Guess what? Sikujua mshahara wa ile kazi. Yaani ile siku na saini mkataba ile kazi nikasema da, yani ili shavu nataka nimpe mtu kweli. Ilikuwa kila siku natakiwa, miaka hiyo natakiwa nilipwe 150,000 kila siku.
Mwezi ni shilingi ngapi? Hapo nimetoka kwenye maisha ya bumu. Bumu tulikuwa tunapewa shilingi 5,000, 7,500 kila siku. Si mnanielewa? Hapo nimetoka kwenye maisha ya kupewa bumu la shilingi 7,500 kwa kwenda kumsikiliza Mungu na kukaa mbele za Mungu siku tatu kila mwezi. Kwa hiyo nikawa na utaratibu huo. Moja ya Juma, no, 2007 ile mwezi ilikuwa mwishoni, nikaenda katika hayo mafungo usiku mmoja. Mnaosikia kwenye Biblia imeandikwa neno la Mungu likamwijia fulani. Sasa usiku ule neno la Mungu likanijia mimi kusema wakati wa wito wako umetimia. Ile neno likaniambia wakati wa wito wako umetimia. Kulikuwa na uwepo mkubwa sana wa Mungu usiku ule, na sauti sio sauti ya kusikiliza moyoni, ilikuwa ni sauti ya masikioni. Unajua kuna sauti ya kusikia moyoni na kuna sauti ya kusikia masikio ya mwili. Sasa ile sauti ilikuwa ni ya kusikia masikio ya mwili, wakati wa wito wako umetimia. Ilizungumza kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza. Na nikastuka katika ule usingizi kwa sababu ile sauti ilikuwa ni sauti nzito, na ukisoma Biblia unaelewa kwamba hii sauti ni ya Mungu kwa sababu inasema kwamba ni sauti nzito yenye kama maji ya kutetemeka, kama maji ya maporomoko, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na ghafla hali ya hewa mle ndani ya chumba ikabadilika na kukawa na uwepo, na mimi nikajua kwamba hapa niko na Mungu. Na hakuna namna unaweza ukasema siko na Mungu. Unajua kuna mazingira Mungu akikutokea hakuna namna unaweza ukasema huyu sio Mungu. Unajua kwamba hapa ni Mungu. Na ni vile tu ukipata hiyo experience unaweza ukaelewa. Kwa hiyo nikasema wakati wa wito wangu umetimia. Maana yake ni nini? Sikujua. Lakini siku nimetoka kwenye yale mafungo, nimefika nyumbani, nikapigiwa simu na mtu akasema, bana, nimepewa namba yako na fulani, tunataka ugombee cheo fulani ndani ya chama. Wakati ule sikuwa na mawazo yoyote, sikuwa na hamu yoyote, sikuwa na fikira yoyote. Nikasema mimi ngoja nifikirie, kwa sababu sikuwa nimejipanga. Baada ya hapo ndo nikaenda kutafuta, au ndo ile, si unajua au ndo kile kitu. Sasa Roho Mtakatifu akiwa kwenye anaratibu jambo lako, anaanza kukupitisha katika baadhi ya mambo uelewe kwamba ni yeye na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo nikawa nimeelewa, nikarespond kwamba sawa basi nitaomba. Lakini nikaomba nigombee nafasi ndogo. Nikaomba mimi nitagombea hii nafasi, sio ile mnayotaka nyie. Nikiwa na maana kwamba hii nafasi ndogo itaniwezesha nifanye mambo yangu. Wakati ule nilikuwa nimejipanga kwamba kwa sababu hela nilikuwa napata nyingi, nikasema yani hapa sasa ni wakati wa kutengeneza, wakati sijaoa, ni wakati wa kutengeneza hela, nataka niishi maisha mazuri na mke wangu. Yaani hiyo ndio ilikuwa akilini mwangu. Mimi nataka niishi maisha mazuri na mke wangu, nataka hii hela alafu nijenge, alafu nipate mke, niishi maisha mazuri, kuendesha gari, mtoto wangu, mke wangu, tutaenda kanisani. Mimi nataka tu niishi maisha matakatifu tu ya kwenda kanisani kumwabudu Mungu na kuishi maisha mazuri na familia yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuishi tu maisha matakatifu. Sikutaka vurugu vurugu za siasa, sijui nini, kazi, familia, basi. That's all.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuimagine familia yangu na imagine hivyo. Sasa ukurasa ukabadilika. Nikaona kwamba nimeitwa kwenye hilo eneo. Nimerespondi kwa kujua kabisa kwamba hapa nimeitwa. Sasa na ile nafasi niliyokuwa ninataka kuiomba mimi, wakasema hapana. Kama basi unaona vipi, omba nafasi zote mbili, hii tunayotaka sisi na hii unayotaka wewe. Omba zote mbili. Nikakubali, nikaomba ile kubwa na ile ndogo. Guess what? Huko sikumjua mtu yeyote kwa sababu nilikuwa katika nchi ya ugeni. Sikumjua yeyote ambaye ni godfather anaweza akanishika mkono akanisaidia kunisemea katika vikao ili nitetewe jina iweze kurudi, kwa sababu taratibu za kile chama ni kwamba mnagombea hata kama ni 20, vikao vinachuja, wanarudi watatu kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo moja. Ndio utaratibu wa kile chama. Kwa hiyo tukagombea watu 7, vikao vikaanza ngazi ya mkoa. Mimi kikao cha kwanza hakikunipitisha. Kikao cha pili cha mkoa, mmoja katika wale asiyenifahamu, katika jopo la wale wote wasionifahamu, sasa mmoja asiyenifahamu akaangalia CV akasema, lakini kuna huyu mtu wa kupendekezwa kwenye kikao cha chini, lakini naona kama ana sifa, kwa nini tusimuongeze katika hawa watatu? Nikatoka kwa wa sita nikaongezwa nikawa watatu. Hakuna mtu aliyenijua kwenye kikao hicho, nataka muelewe hivyo. Jina tangu hapo halikurudi nyuma, liliendelea kusonga mbele, kupanda kwenye ground kutoka watatu mpaka linarudishwa na kikao cha juu kabisa cha chama hicho cha kitaifa, ikarudishwa kwa ajili ya mimi kugombea nafasi hiyo ambayo wao wale watu walitaka nigombee. Ile nafasi ndogo ilikuwa imeshapigwa chini huku huku chini. Kwa hiyo huku sikuruhusiwa hata kusonga mbele. Wakawa wamechukua tu ile nafasi kubwa, ndio nikaja nikagombea na nikagombea nikapata. Kwa hiyo nikawa nimeingia katika wito huo wa kiuongozi ndani ya chama, nikaendelea kutumikia kile chama, na tangu 2008 mpaka 2012 nikawa nakitumikia kile chama katika nafasi hiyo. Na huku sasa baada ya kushinda tu, kumbe wale walikuwa wamenipeleka kama tiketi ya kwenda kuchukua ile nafasi, wakaniambia sasa unasemaje, tukuruhusu tu endelee na chama chako sasa. Nikamwambia hamna shida, mimi huku ndo nimefika, huku ndo nyumbani. Basi nikawa nimeachia ile nafasi, nikaendelea kutumikia kile chama. Kile chama nimeendelea kukitumikia mpaka ninapoongea na nyie leo kwa nafasi mbalimbali. Lakini kupitia nafasi hizo naamini kwamba ndo maana niko hapa kama mkuu wa wilaya. Naamini kwamba safari inaendelea kwa sababu Mungu akisema na wewe anakusema na wewe kwa mapana, anakuambia ni nini unatakiwa kufanya, wapi unatakiwa kufika. Musa alivyoitwa pale Misri hakuambiwa utafika Kanani, hakuambiwa kwamba utafika Sinai, aliambiwa unaenda Kanani. Kwa hiyo safari bado najua kwamba niko Sinai, safari ya Kanani haijafikika. Kwa hiyo ni matumaini yangu na imani yangu kwa Mwenyezi Mungu kwamba ipo siku Kwa neema yake nitafika Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeona kwamba nishirikishe kidogo safari, kipande kidogo cha safari ya maisha yangu kuelezea namna ambavyo Mungu anaweza akamuita mtu na kumuingiza katika mambo ambayo hata pengine hukuyatarajia, lakini tu kile anachokihitaji Mungu kwako ni utayari wa kutumika. Ni vile ambavyo unaweza ukasema kwamba Mungu nisaidie, mimi nataka nikutumikie katika eneo au katika wito ambao umeniita. Nataka niwaambie kitu kimoja. Moja ya mambo ambayo mimi yalinisukuma kufanya maombi ya kina kuhusiana na wito, kwa sababu nilijua ya kwamba nikitumika tofauti na nilivyoitwa, hiyo hesabu haihesabiki. Si mnanielewa vizuri? Yaani kwa mfano, wewe umeambiwa uende hapa mjini, sipajui vizuri sana, lakini umetumwa kwenda kununua machungwa ukaleta nyanya. Umekamilisha ulichoitiwa? Maana yake utakuwa hujatimiza hitaji la aliyekutuma, kwa sababu yeye alikuwa anataka machungwa, yaani hana mpango wa nyanya. Yeye amekutuma nini? Machungwa. Lakini pengine amekutuma nyanya, alafu wewe unaenda kumletea mahindi. Maana yake hujatimiza kila alichokusudia. Mahindi unaweza ukayafikisha ukayaweka hapa, lakini asitumike kwa sababu pengine hana mpango wa kupika miaka yote. Hana huo mpango wa kuyapika. Lakini wewe si umeleta mahindi. Yeye kwa anataka nyanya, apike ni mboga vizuri, kaangwe, ive tuale. Sasa kwa hiyo ikawa ni changamoto kwangu kwamba lazima ni place katika maombi ya kumuomba Mungu anionyeshe mimi ni nani, natakiwa nimtumikie katika maeneo gani. Na kwa kufanya hivyo naamini kwamba yamevuta neema ya kuniingiza katika mambo ambayo nisingeweza kuyafanya, kwa sababu wito huu ambao nimeitwa, hata siku zile wakati naendelea kwenye mchakato sasa, majina nishajaza fomu, majina naendelea kwenye mchakato wa vikao. Siku moja nikawa nimeenda lunch, narudi sasa ofisini. Nikamwambia, lakini Mungu, mimi umeniita katika ile eneo, lakini kule Bwana siwezi kushinda bila rushwa. Siwezi kukaa kule. Yaani hivi nitashinda vishawishi vya uzinzi kweli kule ndani? Nitavishinda kweli mimi? Rushwa nitaiweza, nitapambana nayo? Maana kule nikienda najua nitakutana na dada wazuri wazuri, alafu wenye hela. Lakini kule pia najua nitakutana na changamoto za rushwa, nitafanyaje? Akaniambia hivi, mmekuwa mkiomba kwa ajili ya watu wema waingie katika mfumo, wakati umefika. Yaani aliponiambia hivyo niliishiwa nguvu. Nikasema yaani pamoja na kukupa hoja za nguvu kwamba sasa mimi huku sitaki kwenda, maana kule mimi siwezi kusema uongo, sitaki kusema uongo kule, sitaki kufanya nini, nafanyaje, nitaishije, sitaki fitina, nafanyaje? Huko huko ndo unatakiwa uende. Basi ndo maana niko hapa, ndo kama unavyoniona niko huko. Amen. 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 Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitaki kusema maneno mengi, lakini kama nilivyofahamishwa kwamba mko katika semina ya kujitathmini na kuona namna gani vile Mungu amekuita, namna kutimiza ndoto. Ndoto ni muhimu sana kuwa nayo.
Kati ya mambo ambayo Ukristo wetu unabaki kuwa wa kawaida ni kwa sababu hatuoti ndoto. Vile hujaota ndoto huwezi ukajizuia. Simempata vizuri? Vile hujaota ndoto huwezi kwa sababu huna ndoto. Kwa hiyo hautajizuia. Utafanya kila kitu, utajiachia kwa sababu you have no push. Hauna push, hauna kitu kinachokutahadharisha. Hauna kitu pressures, hauna kitu cha thamani ulichonacho ambacho umekikumbatia. Ila ukishajua kitu cha thamani ulichonacho, utakikumbatia. Utaogopa kufanya baadhi ya mambo. Utaogopa kufanya baadhi ya mambo kwa sababu upo na kitu ambacho umekikumbatia. Utaogopa kuambatana na baadhi ya watu kwa sababu uko na kitu umekikumbatia. Utaogopa kufanya kila kitu kwa sababu kuna vitu ambavyo ukifanya kila kitu kuna vitu utavipoteza. Amen. Cha kwanza ni muhimu, kama ni maombi, fanya maombi ya kuota ndoto. Kama huna ndoto, hakikisha umefanya maombi ya kuota ndoto. Mwambie Mungu ni nani. Mwambie Mungu akuonyeshe ni nani kileleni. Alafu anza safari ya kwenda kileleni. Huwezi kwenda kileleni bila hujui wewe ni nani. Yusufu aliota ndoto na akaishikilia ndoto. Akina Danieli waliota ndoto na wakashikilia kule na zile ndoto. Akina Daudi waliota ndoto na wakashikilia thamani ya ile ndoto na walifika katika zile ndoto. Jambo la mwisho na la muhimu sana kulifahamu. Cheza na kila kitu, cheza na kila mtu, usicheze na Mungu. Cheza na kila kitu, cheza na kila mtu, lakini usicheze na Mungu. Kwa sababu hakuna kitu kizuri, hakuna mtu mzuri kama Mungu. Kwa sababu kuu chache. Ya kwanza, Mungu ni mwaminifu sana. Akikwambia mwanangu, wewe utakuwa mtu fulani, uwe na hakika kwamba utakuwa mtu fulani. Wakati ule jioni ile nilikuwa naenda kwenye fellowship. Nikafika kwenye fellowship, ujumbe niliokutana nao ni ngumi hizo hizo za usoni, unaleta ngumi za usoni ndio hizo hizo. Hizo hizo zinaniambia kitu kile kile. Yule mwinjilisti yule tena alikuwa anaongea kwa ukali. Yaani kama vile ananiambia mimi. Akazungumza akawa anafundisha habari ya jinsi Musa alivyoitwa. Akazungumza alivyoitwa Musa akiwa kule jangwani Midian, nini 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 na visingizio vya Musa. Yaani kama ananisema mimi. Nilikaa muda, mwishowe sasa akili ikaanza kukubali kidogo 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 kidogo. Jioni moja nikamwaga mwenzangu ambako tunakaa kwenye geto moja, nikamwambia sasa mimi ndugu yangu nimeenda kugombea ubunge. Tarehe 8 mwezi wa 12 2009. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nilikuwa nazungumza pointi gani jamani? Uaminifu wa Mungu. Sasa huku nishaambiwa utakuwa mkuu wa wilaya. Halafu sasa hapa naambiwa tena issue ya ubunge. Tumeenda ubunge sikupata. Lakini tumemaliza uchaguzi. Asubuhi moja ananiambia Mungu umeshinda. Nimeshinda. Nimeshinda wakati kwenye box, kwenye sanduku hazijajaa. Akasema umeshinda tena kwa asilimia 80. Nilipewa na alama kabisa. Asilimia 80 nimeshinda. Sema basi sasa nikaenda kushukuru kanisani. Nimeshinda. Amen. Wenye masikio wananisikia.
Basi nikaendelea na maisha yangu. Ilipofika 2012 nikakata tamaa, nikasema hii ngoma hii haitatokea tena. 2012 nikaitwa tena kwenda kugombea nafasi nyingine tena, nafasi ya ujumbe wa halmashauri ya CCM ya taifa. Mungu akasaidia nikashinda vile vile. Kwa hiyo nimekuwa kwenye chama hivyo. Basi nikaendelea na maisha. 2015 nikarudishwa tena kwenye ubunge. Kura zikutosha kwa sababu nyingi tu ambazo siwezi kueleza hapa. Nikarudi katika maisha yangu ya kawaida, nikasahau. Nikasahau kama Mungu alishawahi kuniambia nitakuwa DC, nikasahau. Nikasema hata hiyo issue ya siasa, nikasema sasa kuanzia sasa hivi mimi Sami sitaki shida, narudi kazini. Narudi kazini, nipate hela yangu, niendelee na maisha yangu na familia yangu fresh. Nikaendelea. Nimeendelea katika kukaa katika hilo hatua. 2020 sikugombea kwa sababu kadha wa kadha. 2023 tarehe 25 mkeka ukasoma taa. Niko ndani ya basi natoka Dar es Salaam kwenda Morogoro kwenye semina. Nimefika maeneo ya Msamvu asubuhi kama saa 3:30 hivi. Mtu mmoja akanipigia, hongera bwana. Hongera nini? Hujaona? Mkeka wa mama huo. Kuangalia jina namba 7. Na ile wiki kile nilikuwa nikikaa kwenye maombi inaonyeshwa namba 7. Ni kila kitu namba 7. Sasa kwenye mkeka jina langu lilikuwa namba 7. Halafu guess what? Anapelekwa Chato. Kule kule. Kule kule. Basi nikaenda Chato, nimekuwa Chato tangu mwaka jana. Mwaka huu ndo nikahamishiwa hapa kwetu. Kwa hiyo alichokizungumza Mungu mwaka 2008 kimetimia mwaka 2023. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Haya, hesabu naijua nyie. 2008 mpaka 2023. Lakini mkumbuke pia kwamba Daudi aliitwa miaka 17, ndoto ikatimia akiwa miaka 33. Si ndio? Yusufu aliitwa akiwa na miaka 17, ndoto ikatimia akiwa na miaka 30 kama sikosei. Si ndio? Kwa hiyo cha kwanza kuota ndoto, halafu Mungu atakutembeza kuifikia hiyo ndoto. Utapita mapito mengi. Sikuahidi kwamba utapita kirahisi, hilo siwezi kukuahidi, lakini kukuahidi kwamba utafika, utafika. Kwa sababu yuko Mungu ambaye ni mwaminifu. Yaani huyo ukimshika, yaani huyo tu, achana na chochote, yaani huyo tu, uwe na uhakika na yeye. Kufika utafika. Kufika utafika. Uaminifu wa Mungu, lakini pia ukuu wa Mungu. Ukuu wa Mungu kwa maana kwamba kile cha Mungu ni kizuri mno. Yaani hakina pressure. Yaani watu wengine wanaanza ka struggle, yaani wana struggle kuwa kama ulivyo wewe. Wewe unakula bata. Kwa sababu ni kitu cha Mungu. Wengine watafanya, wengine watatumia mbinu, watafanya hiki, wengine wanaweza kahonga, wakafanyaje, wengine wakajipendekeza. Wewe unakula bata. Una hakika na kile ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yako. Mwisho, Niseme tu kwamba mko katika age nzuri ambayo ni ya kuota ndoto. Ndoto wengi, watumishi wa Mungu wengi waliota katika umri kama ninyi, miaka 10 na 20 na, ni umri mzuri wa kuota ndoto, lakini pia ni umri ambao shetani anaitafuta ile ndoto aipokonye kabla hujaiota ili usije ukaiota. Ni wakati wa kujilinda ili shetani asije akaipokonya ile ndoto kabla hujaiota. Ni matumaini yangu kwamba katika semina hii mtaendelea kujifunza na kujifunza, lakini pia italeta kichocheo cha namna ya kujiweka ili uweze kumwishia Mungu, kwa sababu mwisho wa Mungu ni mzuri sana kuliko kitu chochote. Na ukitembea katika wito wa Mungu utafika salama, kwa sababu iko neema ambayo imeandaliwa kwa ajili yako ya kukubeba ili uweze kufika salama. Nilizokuwa nazo mimi, Mungu nitafanyaje huku? Nitaishije? Nitatembeaje? Nitawezaje? Si mnajua, mnakumbuka niliyosema hapo? Iko neema inakubeba. Anakuonyesha tu Mungu, fanya hivi, fanya hivi, pita hapa, ongea na huyu, fanya hiki. Yaani maisha yanaenda, unasonga, unasonga na unakuwa hadi hivi leo. Amen. Mungu awabariki sana.
Sana mtumishi wa Mungu DC Katwale, kuna vitu ulikuwa unaongea hapo, nimetamani ningekaa pale, na kwa ulivyoviongea, whether shetani anataka au hataki, nisingekaa mahali walipo wao. Kama yuko mtu amekuja hapa ana akili timamu, yani zimekaa zote, hajabeba zingine ambazo sio ambazo Mungu amemtumia, amemuumbia. Kama ningelikuwa mimi wewe, na sijui kama ameandika, mimi nimejaza, na hivi watoto wangu wengi wako boarding, mmoja kaolewa, wengine wako boarding, na nimewawekea kwa niaba yao. Ndoto lazima itimie. Katika vyote nitasahau, ila hii hata kwenye utumishi wangu nimeapply. Sikiliza, kutoka kwa Mheshimiwa DC tunasema quotation, tunafanya hivi: ukitumika tofauti na wito ulioitiwa, hesabu haihesabiki. Yaani haisomi, ni zero, then ni giza. Niliwaambia Jumapili mnaoabudu hapa kwamba tumeweka jambo hili kwa makusudi. Unajua, tumeamini tunaposema kumtumikia Mungu ni kwa wachungaji, kumbe tuna mchungaji mwingine DC. Mungu ametuletea zawadi mkoa wa Tabora. Wewe ni zawadi kwetu, na kwa pamoja na hawa watu rafiki zako hawa, sisi kama kuna Esther, kuna wanaomba chini. Tuko tayari? Kama yuko Esther sehemu fulani, Mungu ametupa tumtegemeze Esther. Ukae siku mbili, ukae siku moja, mama akasema nenda kwingine, kwa sababu umekanyaga, hapatabaki Tabora kama itakavyokuwa. Tumekuwa tukiomba sana kwenye hii nyumba. Tabora ni kati ya miji mikubwa sana Tanzania ya kihistoria, bado tunaitwa manispaa.
Tabora. Inawezekana wengine wamefurahia, mimi nimeshachoka. Kwa nini tusiitwe jiji, tuendelee kuitwa manispaa? Ndio maana Mungu alikuwa anazunguka na kutafuta, ukifika Msamvu urudi kidogo kule ambako Mungu alisema na wewe, alafu elekee. Yamkini hapa ndio sasa Kanani, sijui ndio. Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa DC, na mimi katika wale watu rafiki, mimi nitakuwa kwenye kamati ya maombi kwa ajili yako. Kabisa kabisa. Na pamoja umesema kwamba wewe sio mchungaji, wewe tu nani, ila leo ulichokiongea kuna watu wana ndoto zao. Labda niulize, wangapi wanatamani kutumika huko serikalini wakiwa wanamjua Mungu, wanataka atumike kama ambavyo tunamuona mheshimiwa leo? Wangapi? Atupelekee jiwe. Tunaanza kusema haiwezekani, kumbe watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ilikuwa Jumapili, nikaambia hivi, kuwa mwanasiasa sio dhambi. Sijasema. Nikaambia hivi, nendeni mkaone vyama mnaona vinawatosha nyie. Wangapi wamebarikiwa na mafundisho ya Mheshimiwa DC? Nampenda, ni rafiki yangu na mdogo wangu mchungaji. Yeye amefika tu. Sio ehe. Akaanza kuandika. Mimi mwanzoni nilitekewa nasikiliza tunahisi nikiandika nitapotea. Baadaye nikasema hii ukitumika tofauti. Najiuliza mimi ni mchungaji ningesema niende nikawe mtu fulani. Kumbe hesabu isingesoma. Mimi nasikia hapa nilipo imesoma. Kuna wakati hapo alipo nilitamaniki siku kipindi fulani niliona watu mbona hawafanyi? Ngoja nitoke huko. Na hizi pia isingesoma. Sasa umenipa neno na watuma hao. Maana mimi ningeenda huko. Maana nitaka niache huko, nielekee huko. Hii nafikiri hawa ikasome hapo. Kwa jina la Yesu nendeni ikasome. Yaani hata tukiishia hapa. Narudia tena, tukiishia hapa. Wangoje tu kuna chakula wale. Tukiishia hapa. Mimi nimetosha. Na kama hujaelewa wewe, mimi nawapelekea wanangu na iko siku utawapigia makofi. Nami nasema na wewe wakupigie makofi. Wangapi wanasema tutamwombea Mheshimiwa DC? Hajaongea kama wachungaji tunaruka huku taratibu. Ila na wewe nimekuheshimu Mheshimiwa DC. Ulipoenda pale kwa ule mwamba, wewe. Hii ni Mungu kutoka juu. Nasema kama sio Bwana na Israeli sasa waseme ndio hii sasa. Nimependa. Nikuombe Mheshimiwa DC, kila wakati unapokuwa na nafasi, nimekuwa nikikusanya hawa vijana na kuomba. Najua na kazi nyingi, na hata leo naona simu hapo zinapigwa, naziona zinapigwa, zinaingia, zinapigwa. Una majukumu mengi. Na leo ni siku ya Jamhuri ya Muungano. Una majukumu mengi. Kwanza nikasema natumiwa mwingine au anakuja mwenyewe. Niliingia kwenye maombi pale ofisini nikapiga kama dakika 30 hivi, nikaongea pale, Mungu nataka mwenyewe, lakini hata kituma basi, lakini nataka mwenyewe. Mpaka umekuja umetuheshimu sana. Wakati mwingine nikikuomba Mheshimiwa DC, moyo wangu katika taifa hili ni hawa. Hawa. Kwangu niko tayari Mheshimiwa DC kutumia mke wangu yuko hapa nafahamu mamilioni ya pesa kwa ajili ya hawa. Hata siku Mungu akikupa neema kuja kuabudu utaelewa kwamba mimi hili kanisa wamejaa hawa. Nini nakitafuta? Ndoto zao zitimie. Juzi nilikuwa Dar es Salaam, waliposikia kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam si cha ng'ombe wakaja. Yaani mwenye ufahamu afunguke. Na hiki ndicho nilichotamani Mheshimiwa DC kwa ajili yako. Nawaambia kila siku kuolewa ni panahitajika, Sina shida, tuko pamoja, lakini sio ajira. Sio nini? Ajira. Kuoa sio ajira. Mmemsikia ameanza hajaoa, mbio zake, leo yuko hapa. Naomba muombe. Mimi najua Mungu amemleta hapa, liko kusudi hapa alitimize. Na sisi sasa tutakukamata mpaka ulimalize. Ukilimaliza hatuna ugomvi na Mungu. Tunaambia Bwana endelea na Kanani yako unayoelekea nayo. Lakini wakati huo simemwona hapa akiwa kwenye Kanani, basi anasema ubarikiwe, Mungu atasema naye na wewe atakuona. Kabla hajaondoka pamoja na mambo mengi, na kama Pastor Sheura atakuwa na cha kuongea, mimi nataka niwaulize, wangapi wanatamani kuwa wanasiasa mkamtumikie Mungu? Nataka kuwa mwanasiasa na watafuta mimi mwanasiasa. Wachungaji tunao wengi sana, au siwaiti. Asante sana. Ukiwa umesimama, nitamwomba nimrudishe hapa neno moja akitamka tu, kwa sababu ana upako huo tayari. Mimi mara nyingi nikitamka hapa ndio naweza, lakini uwe na upako wa wewe uwe mchungaji. Kuna tofauti hapo. Na wote mliosimama ndoto yenu ikatimia. Kuona ila katafute palipo na uafadhali. Tuko pamoja? Itatimia. Na iko siku nitasimama ukiwa huyu ni daktari, nasema daktari mkuu wa mkoa. Na wengi nimewafundisha hapa miaka mingi, hao wanataka vichwa vyao vieleweke. Sema lolote ambao unaona baada ya kuzali kama vile kinahamishiwa kwao na kikao.
Tunaitwa sio kwa ajili ya manufaa yetu, ila kwa ajili ya wale ambao tumeitwa. Lakini pia katika leadership calling, wito wa kiuongozi, liko jambo Mungu anataka kulifanya juu ya nchi. Inahitaji watu ambao wamepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Kama umeitwa, na tuombe. Mungu mtakatifu, ambaye unaleta ndugu hawa mikononi mwako, wa kike na wa kiume, kwa ajili ya mbegu uliyoipanda ndani ya kila mmoja wao. Mwenyezi Mungu, kaachilie neema yako kuanzia sasa, ikaote hiyo mbegu, ikakue hiyo mbegu, ikachanue hiyo mbegu na ikazae matunda. Jifunue kwa jinsi ya tofauti. Nafahamu vile umejifunua kwangu, lakini endelea kujifunua kwao. Wasiwe ni watu wa kupapasa, bali wakapata kile ambacho Mungu amewaitia katika maisha yao kwa nafasi ya uongozi katika jamii. Hawana miili mizuri kama ile ambayo imetakiwa, hawana mtazamo mzuri kama vile inavyotakiwa, hawana kuwa, hawana akili kama ambavyo wanafikiri inatakiwa kuwa, hawana uwezo kama inavyotakiwa kuwa. Wako hapa wengi ukilinganisha na vile umewaita na kilele cha wito uliowaitia. Kama vile mbegu inavyoweza kupandwa ndani ya udongo ikaota.
Naomba urudi, tunataka tuombe akiwa amesimama hapa mheshimiwa ambaye Mungu ametupa. Naomba upaze sauti dakika moja. Kuna kitu kwa unyenyekevu huu kinakupata wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wengine wanataja magari, wengine wanataja, tunalitaja jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namleta mtumishi wako huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namleta DC wetu jina la Yesu, naenda kuzuia kile chobeba.
Lolote ambalo Bwana umeliweka kwa ajili ya mkoa wetu, Bwana kamtumie, Bwana kamwezeshe, Bwana kamtumie, Bwana kamwezeshe. Najua anayo maono kwa ajili ya mkoa huu, anayo maono kwa ajili ya mkoa huu, anayo maono kwa ajili ya wilaya yetu, anayo maono kwa ajili ya wilaya yetu manispaa ya Tabora, kwa jina la Yesu hai, kwa ajili ya manispaa yetu ambayo Bwana umempa, kwa jina la Yesu. Najua tutaanzia hapa na baadaye vitaenda mbali zaidi ya hapa. Ile ndoto, ile ndoto, Bwana ukamsaidie, Bwana ukampe hekima, ukampe maarifa anapoendelea kuongoza kwa walio chini na walio juu, katika jina la Yesu aliye hai. Tuko Bwana, asante Bwana, tunapokumbuka tarehe 27, mwezeshe, msaidie, maadui wake wakawe maadui zako kwa jina la vyombo vyote vya usalama, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunapoomba kwa ajili yake, kwa ajili ya mizimu, uitetee Bwana, mke wake na watoto na familia yote. Asante kwa wanaomzunguka, nao tunaweka mikononi mwako. Mungu ndiye mkuu pamoja nao. Tunaiombea nchi hii ya Tanzania. Tanzania uwe salama kwa jina la Yesu. Wakawe kinyume na wewe Mungu uliye hai. Tunakubariki Mungu uliye mkuu sana pamoja naye. Tunakushukuru kwa unyenyekevu wake katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu mmoja aseme amen. Asante sana. Labda
Kusudi lako juu ya nchi ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako, hata juu ya rais ambaye Bwana alimuona na kumpendekeza kwamba Bwana akawe mkuu wa wilaya hii. Asante kwa ajili ya wakuu wote na wote ambao wako chini yake. Mungu, tunazidi kunyenyekeza mbele zako tukiomba rehema na neema katika maisha yake. Asante kwa ajili ya kongamano hili na semina hii. Mungu, tunazidi kuikabidhi mbele zako tukiomba utukufu wako na uwezo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Kwa Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Watu wa Mungu wote tuseme amina. Na wakati tunapojibu.